Kisa cha nabii wa Allah Nabii Isa alayhi assalam. Sasa leo tutaishi na kisa na maisha ya Nabii Isa alayhi salam. Nukta zetu katika siku hii ya leo, kwanza kabisa tutajua ismuhul kamil, jina lake kamili. Pili, laqabuhu, laqabu yake. Tatu, kunya yake, nickname yake. Nne, wasifu wake ndani ya Qur'ani tukufu. Na tano, nini maana ya jina la Isa? Na sita, nini maana ya Masihi? Na saba, mazazi yake kwa mujibu wa Qur'ani tukufu. Ama nane, alikuwa ni nani huyo Nabii Isa alayhi salam? Alikuwa ni nabii au alikuwa ni mtume au alikuwa ni mwana wa Mungu au alikuwa ni Mungu mwenyewe, waliyadhu billah. Ama tisa, miujiza zake kwa mujibu wa Qur'ani tukufu. Na kumi na la mwisho, fadhila na utukufu na ubora wa Nabii Isa alayhi salam kwa mujibu wa Uislamu na kwa mujibu wa Qur'ani tukufu. Bila ya kupoteza muda, amma ismuhul kamil, ama jina lake kamili anaitwa Isa ibnu Maryam, mwana wa Maryam, bintu Imran, Maryam ambaye ni mwana wa mzee Imran, mwana wa chuoni mkubwa kabisa katika wana wa chuoni wa wana wa Israel, mzee Imran. Ndugu zangu, Nabii Isa ndiye kiumbe pekee baada ya Nabii Adam alayhi salam hana ukoo upande wa ubabani, hana baba, hana babu mzaa baba, hana baba mkubwa na hana baba mdogo, hana shangazi, hana ndugu wa aina yoyote yule upande wa baba yake. Na ndiyo mwanadamu pekee aliyenasibishwa moja kwa moja kwa mama yake mzazi. Wanaume wote wanaitwa fulani bin fulani kwa kunasibishwa na jina la baba yake mzazi. Mtume wetu anaitwa Muhammad ibnu Abdillah, haitwi ibnu Amina. Hakunasibishwa na mama yake kwa sababu ana baba. Kwa hiyo jina lake kamili ni Isa, baba yake ni sifuri, ni kweupe, hakuna baba. Kwa hivyo tutamwita Isa mwana wa nani? Ataitwa Isa mwana wa Maryam, na Maryam tutamwita mwana wa mzee Imran. Amani ya Allah ipate kuwa juu yao wote. Lakabu yake alikuwa akifahamika kwa jina la Masihi. Ama kunya yake, nickname yake, anafahamika kwa jina la Ibnu Maryam, mwana wa Maryam. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, kam marra dhukira ismu Isa fi lqurani lkarim? Hili jina la Isa mara ngapi imetajwa ndani ya Qur'ani tukufu? Jaa ismu Isa fi lqurani lkarimi 25 marra. Jina lake kwa jina hili la Isa, Isa mara 25 ametajwa ndani ya Qur'ani tukufu. Ama kwa kunya yake, Kwa lakabu yake Masihi ametajwa ndani ya Qur'ani tukufu. Wa dhukira bismi lmasihi fi lqur'ani lkarimi 11 marra, ametajwa kwa jina la Masihi ndani ya Qur'ani tukufu mara 11. Amma ismu ibni Maryam dhukira bismi ibni Maryama fi lqur'ani lkarimi 23 marra. Amma kwa jina la mwana wa Maryam, Ibnu Maryam, ndani ya Qur'ani tukufu ameitwa kwa mara 23. Kwa hivyo Isa ametajwa kwa jina la Isa, ametajwa mara 25. Kwa jina la Masihi ametajwa mara 11, na kwa jina la mwana wa Maryam ametajwa mara 23. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, awsafu nabiyillahi Isa alayhi salam fi lqurani lkarim, wasifu wa Nabi Isa alayhi salam ndani ya Qurani tukufu. Au majina mengine, umashuhuri mwingine wa Nabii Isa ametambulika kwa jina gani tena, kwa wasifu gani tena, kwa alama gani tena, na kwa namna ya kipekee gani tena ndani ya Qur'ani tukufu? Kwanza, Qur'ani tukufu imemuita Isa, na kisha kuna pahala mbali mbali ikamwita kwa jina la Masihi, na kuna pahala mbali mbali ikamwita kwa jina la mwana wa Maryam, kama nilivyowaeleza idadi alizotajwa kwa majina hayo matatu. Kisha Qur'ani tukufu imemuita mara kadhaa kwa jina la Abdullah, ikiwa ina maana mja wa Allah, na hilo limekuja katika suratu Maryam aya nambari 13. Mja wa Allah pia amepata kuitwa kwa jina la mja wa Allah. Lakini pia Qur'ani tukufu imemwita na kushuhudia na kumwita kwa jina la nabii, na ikamwita tena kwa jina la Rasul, mtume. Lakini Qur'ani ikaenda mbali zaidi, ikamwita kwa jina la Al-Ghulamu Zakiyu, kijana mtukufu mtakatifu. Qur'ani ikaenda mbali tena ikamwita Al-Mubarak, aliyebarikiwa. Qur'ani tena ikamwita Al-Mathalu Al-A'la, kama ilivyokuja katika suratu Az-Zukhruf aya nambari 58, waja'alnahu mathalan libani Israila, na tukamjalia na tukamfanya huyo Isa ambaye ndiye Yesu, tukamfanya kuwa mfano kwa wana wa Israeli. Kwa hiyo jina lake lingine, wasifu wake mwingine, sifa yake nyingine, Qur'ani imemuita aliye mfano wa hali ya juu. Qur'ani ikaendelea, ndugu zangu Waislamu, ikamuita mwenye hadhi ya hali ya juu duniani hadi akhera. Katika sura ya 3 Alu Imran aya nambari 45, Qur'ani inasema wajihan fi dunya wal akhirah, na ni mwenye hadhi huyo Isa ambaye ndiye Yesu, ana hadhi ya kipekee, ana heshima ya kipekee, ana utukufu wa kipekee duniani hadi akhera. Nenda sura ya 3 Ali Imran aya nambari 45. Lakini Qur'ani ikaenda mbali zaidi na zaidi katika sura ya 4 Suratu Nisai aya nambari 171, Qur'ani ikathubutu kumwita kalimatullah, ni neno la Allah subhanahu wa ta'ala.
Qur'ani ikasema innamal masihu Isa ibn Maryama rasulullahi, hakika si vinginevyo huyo Isa mwana wa Maryamu ni mtume wa Allah, ni mjumbe wa Allah aliyetumwa na Allah. Kisha kasema wa kalimatuhu alqaha ila Maryama, na ni neno lake Allah ambalo alimtupia na alimfundisha Bibi Maryam. Wa ruhun minhu, wa ruhun minhu, na ni roho aliyetokana na yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na neno hili la kuwa yeye ni neno katika maneno ya Allah, ni neno la Allah, ndipo ndugu zetu upande wa pili wakapotoka, wakasema kwa kuwa ni neno litokalo kwake mwenyewe Mola na Muumba, kwa vyovyote atakuwa na yeye ni mtoto wake, au wengine wakaenda mbali zaidi kusema yeye ndiye Mungu mwenyewe. Lakini Qur'ani iliposema ni neno la Allah, Qur'ani haikukusudia kwamba kwa neno hilo yeye ndiye Mungu, kwa neno hilo yeye ndio mwana wa Mungu. Qur'ani imepinga vikali mno, tena katika sura mbalimbali, katika aya mbalimbali, katika juzuu mbalimbali, ya kuwa Mungu ni mmoja, hajazaa, hajazaliwa, hana mfano wa kitu chochote. Na Nabii Isa ni miongoni mwa wajumbe mitume wake aliyowatuma kwa wana wa Israeli. Amma maana kalimatullahi, ama maana ya neno hili kwamba na ni neno lake Allah, wanawachuoni wafasiri mbalimbali wa Qur'ani wanasema ai khalaqahu biqawlihi kun fakana. Allah aliposema na Isa ni neno lake mwenyewe, amekusudia, amemuumba kwa neno moja dogo sana, nalo aliposema kun, kuwa, na akawa. Yani hakumuumba kupitia kwa wazazi wawili, mwanaume na mwanamke, ambapo hajapatapo kutokea mwanamke duniani amebeba ujauzito pasina kuguswa na mwanaume isipokuwa Mama Maryam. Kwa hivyo alibebaje ujauzito huo? Qur'ani inasema alibeba kwa uzito, kwa uwezo wa Allah, kwa uwezo wa Allah, kwa idhni ya Allah, kwa muujiza wa Allah. Ni pale Allah alipomwambia beba ujauzito, kuwa mtu ndani ya fuko la uzazi la mama yako, naye akawa. Kwa hiyo ukisikia Isa ni neno la Allah, maana yake neno lenyewe ni kun, kuwa, na akawa. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Hakika si vinginevyo, amri ya Allah anapolitaka jambo lolote lile hapati tabu. Allah hana haja kutumia jeshi kubwa Allah hana haja kutumia pawa kubwa, hana haja kuumiza sana kichwa, bali atakachofanya Allah ni kutoa neno tu, kuwa kinakuwa. Badilika, unabadilika. Kuwa nzi, unakuwa nzi. Kuwa mtu, unakuwa mtu. Badilika upepo, unabadilika upepo. Ni kutoa tu neno, na neno hilo alipolitoa kwa Isa ndio maana akaitwa amemuumba kwa neno lake, yani kwa amri yake, pale aliposema kun, kuwa, naye akawa, fakana. Mwanawachuoni Abu Jaafar Al-Imam At-Tabari katika tafsiri yake anasema wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, alkalimatu huna kun fakana. Allah aliposema na Isa ni neno lake ambalo alilipeleka, akalituma, akalitupa kwa Maryamu, alikuwa anakusudia neno lenyewe ni kun, kuwa, fakana, akawa.
Mwanawachuoni Ibn Kathir katika tafsiri yake naye anasema wa kalimatuhu alqaha ila Maryam ay khalaqahu bilkalimati allati arsala biha Jibrila ila Maryama fanafakha fiha min ruhihi biidhnihi. Yani neno lenyewe ndo lile alilompa Jibril. Allah alimwita Jibril, akampa agizo, akampa amri, akampa tamko, akampa neno, akamwambia nenda kwa Bibi Maryam, yuko mbali na watu wake, maeneo ya porini, kajificha peke yake, karibia na visimani, katika kondo kondo na maji au mto, nenda kamtupie neno langu, amri yangu, kwamba umwambie beba ujauzito kwa idhini ya Allah, naye atabeba. Hii ndiyo maana ya neno la Allah. Wanawachuoni wameikhtilafiana juu ya tafsiri kama sita katika mlango huo. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, ndugu zangu Waislamu, hivi sasa baada ya kukuelezeni baadhi tu ya wasifu wa Nabii Isa alayhi salam kwa mujibu wa Qur'ani tukufu, hivi sasa nataka nikwambieni ma maana kalimati Isa. Ijumaa iliyopita au mbili zilizopita nilipata kukwambieni ya kuwa kwa mujibu wa wanawachuoni wa Kiislamu neno la Maryam maana yake mtumishi, maana yake mfanya ibada. Leo tutapata jina la maana ya Isa. Wanawachuoni wametusaidia sana, Allah awalipe kila la kheri. Katika wale waliotangulia waweke pepo moja na mwana wa chuoni nambari moja duniani Mtume Muhammad, na katika wale waliopo duniani basi Allah awaweke, awatunze, awape afya na siha iliyo njema. Wametuambia maana ya Isa, wakatuambia hata maana ya Musa. Wakasema Musa ni neno la Kiabrania, mu manake maji, sa manake ni mti. Musa maji na mti. Wakasema na Isa manake al-ibilu albidu, ngamia mweupe. Kwa hiyo Isa manake ngamia mweupe. Wakatofautiana wanawachuoni wa Kiislamu katika Qasasul Anbiya. Wako waliosema asili ya neno la Isa ni neno la Kiabrania, na wapo waliosema ni neno la Surbania, na wako waliosema ni neno la Rumania, yani neno la Kiroma. Na al-Imamu Jaafar, Abu Jaafar al-Imamu Tabari, yeye anapinga, anasema Isa ni neno la Kiarabu wala sio la Kiajemi. Almuhim, tambua ya kuwa wanawachuoni wameikhtilafiana jina lenyewe asili yake ni lugha gani, lakini wote wanakubaliana tafsiri ya jina la Isa al-ibilu al-abyadu, yani ngamia aliye mweupe. Tafsiri ya neno na jina la Isa kuwa ngamia mweupe, katazame katika Ijazul Qur'ani lilimami Suyuti juzuu ya pili ukurasa 618. Katazame pia katika kitabu Mukhtaru As-Siha ya al-Imamu Abu Bakar Ar-Razi mlango wa Al-Ainu ukurasa kuanzia 406 mpaka 467. Utapata humo maana ya jina la Isa kuwa ngamia aliye mweupe. Wama maana al-Masihu, nini sasa maana ya neno la Masihi? Sababu Qur'ani imekubali na imekiri pahala mbalimbali kwamba anaitwa Isa, anaitwa mwana wa Maryam, anaitwa pia Masihi. Sasa jina la Masihi maana yake nini?
Baada ya kupata maana ya jina la Isa kuwa ngamia mweupe, sasa tupate jina la Almasihi. Zimekuja kauli tano za wanawachuoni wa Kiislamu juu ya tafsiri na maana ya neno la Masihi. Kauli ya kwanza wamesema sumia bilmasihi lisiyahatihi fil ardi, ay qata'a wa masaha al-arda bisiyahati wal masafati. Ameitwa kwa jina la Masihi kwa sababu ya kuzunguka sana katika ardhi. Alitembea sana Nabii Isa katika ardhi, katika kuhubiri na kufikisha maneno ya Mola wake aliyompa kupitia katika kitabu cha Injili. Kwa hiyo maana ya kwanza ya Masihi imetokana na siyaha, utalii. Warabu utalii wanaita siyaha, na siyaha maana yake mtalii kaitwa mtalii kwa sababu ya kuzunguka katika ulimwengu. Lakini utalii wa hawa watalii wa sasa na utalii alioufanya Nabii Isa ni vitu viwili tofauti. Hawa wanazunguka kutafuta saada, kutafuta furaha ya moyo, kutaka kujikibize, kutaka kuondoa stress mbalimbali, na ndio maana wanatumia mamilioni mbalimbali kuzunguka duniani. Anaweza akafunga safari zaidi ya siku mbili kwenda kumwangalia samaki wa aina fulani, hapatikani duniani kote, anapatikana wilaya ya Mafia tu. Nabii Isa hakuzunguka kwa mtindo huo, bali alizunguka kueneza da'wa, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana ya kwanza ya Masihi ni hiyo, mzungukaji katika ardhi. Maana ya pili, mamsuhu arrijl, ni mtu ambaye miguu yake imefutwa. Unapokanyaga chini mguu ukachafuka, mguu wako unafutwa. Kwa hiyo japo alikuwa akigusa ardhi, lakini miguu yake ilikuwa haichafuki kwa sababu alikwisha panguswa na kusafishwa mguu wake. Chochote atakachokikanyaga hakiwezi kunasa na kuenda moja kwa moja na mguu wake. Maana ya tatu, Masihi manake kharaja min batni ummihi mamsuhan biddahni, ni yule aliyetoka katika tumbo la mama yake hali ya kuwa amekwisha pakwa mafuta. Na hii ndiyo maana katika maana ambazo wanawachuoni wengi wameitilia nguvu, na maana nyingine inayokuja hivi punde. Ama maana ya nne, kaitwa Masihi liannahu la yamsahu dha ahatin illa buria. Kaitwa Masihi kwa sababu ya kwa kile kitendo chake cha kuwashika watu na kuwapangusa, na hatimaye walikuwa wakipona magonjwa mbalimbali kwa kile kitendo cha kuwashika na kuwapangusa kwa idhini ya Allah na sio kwa uwezo wake. Na hapo katika Ijumaa ijayo, miongoni mwa muujiza alizompa Allah ni kuwaponyesha wagonjwa mbalimbali, tena wenye magonjwa mbalimbali makubwa na madogo. Kwa hivyo alikuwa akiwashika, anakushika na kupangusa, na kushikwa na kupanguswa. Kupanguswa Kiarabu tunasema ni almashu, almasihu, masaha yamsahu. Kwa hiyo akaitwa Masihi kwa sababu hatomshika mtu akampangusa, la isipokuwa lazima atapona. Maana ya tano wanasema akaitwa Masihi kwa sababu ya ukweli wake, ucha Mungu wake na imani yake. Na kuna maana ya ziada wanasema akaitwa Masihi kwa sababu amefutiwa madhambi yake na akatakaswa kutokana na madhambi mbalimbali. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah. Hivi sasa nataka niingie katika mazazi yake, namna alivyozaliwa Nabii Isa alayhi salam. Kabla ya kukusomea aya yoyote katika Qur'ani tukufu iliyozungumzia namna ujauzito wake ulivyobebwa na mama yake na namna mama yake alivyomzaa, basi kwanza lazima tuulizane mimi na wewe kipindi ambacho alipozaliwa na wapi amezaliwa. Aina wulida Nabiyullahi Isa alayhi salam wa fi ayi waqtin wulida, alizaliwa wapi Nabii Isa alayhi salam, na alizaliwa katika wakati gani, majira gani amezaliwa?
Wapi amezaliwa na kipindi gani amezaliwa? Kipindi cha joto au kipindi cha baridi? Na ni kweli kabisa amezaliwa 25 Disemba au la? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Aina wulida sayyiduna al-Masih Isa ibn Maryam alayhi salam, wa fi ayi waqtin wulid? Wapi alipozaliwa Nabii Isa alayhi salam? Wulida fi Falastin, amezaliwa Palestina. Fi Baiti Laham, amezaliwa katika eneo linalojulikana kwa jina la Baitu Laham. Kiswahili chake nyumba ya nyama. Wenzetu wanaita Beit Laham, Beit Laham. Beit ni nyumba, Laham ni nyama, nyumba ya nyama. Eneo hilo ni mita chache kabisa kutoka katika msikiti wa tatu kwa utukufu duniani, Baitul Maqdis, Masjidul Aqsa. Mita chache kutoka msikiti wa tatu kwa ukubwa uliopo Palestine, maeneo ya Baitu Laham, Baitu al-Maqdis. Hapo ndipo alipozaliwa. Fi ayi waqtin wulid, alizaliwa majira gani, muda gani, kipindi gani? Fi waqti saifi au fi waqti ashitai? Amezaliwa katika kipindi cha joto au katika kipindi cha baridi? Wamadha qala albalaghu alquraniyu alkarimu, na Qurani tukufu imesema nini katika, yani kipindi gani ambacho alipozaliwa Nabii Isa alayhi assalam? Ndugu zangu, Qurani tukufu inatueleza katika suratu Maryam, sura ya 19 aya nambari 25, alipobeba ujauzito akafika pahala akapumzika chini ya shina la mtende. Qurani inasema tamko likatoka kwa Mola wa haki, bingwa wa mabingwa, aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo, akasema wahuzzi ilayki bijidh'in nakhla tusaqit alayki rutaban janiya. Akaambiwa, ewe Bibi Maryam, tikisa kidogo huo mtende, basi utakuangushia tende zilizo nzuri nzuri, zilizo tamu tamu, tena zilizoiva kabisa. Kwa mujibu wa aya hii, aya ya 25 sura ya 9 suratu Maryam, Nabii Isa alizaliwa kipindi cha joto na siyo kipindi cha baridi. Wulida fi waqti saifi, ay fi waqti alhar, walam yulad fi waqti shifai, ay fi waqti albardi. Kwa kupitia katika aya hii ni dhahiri shahiri ya kuwa kwa mujibu wa Uislamu, kwa mujibu wa itikadi ya Qur'ani, Nabii Isa hakuzaliwa 25 Disemba. Ni tarehe isiyo sahihi. Na hata upande wa pili wao pia hawajakubaliana 100% katika hilo. Ni kundi moja tu linalodai kwamba amezaliwa 25 Disemba. Makundi mengi yanapinga na kukataa tarehe na mwezi huo. Waislamu, ushahidi wa hilo, nyinyi wa Tanzania mtakuwa mahakimu. Kawaida ya tende, hupatikana katika kipindi cha majira gani? Kipindi cha baridi au kipindi cha joto? Jawabu, tende huiva na hupatikana kipindi cha joto. Na ndiyo maana Qur'ani inathibitisha amezaliwa kipindi cha asaif, kipindi cha joto. Dalili, alipojificha na akapumzika chini ya shina la mtende, akaambiwa tikisa kidogo huo mtende, basi utakuangushia tende zilizoiva, zilizo nzuri, zilizotamu. Na Disemba, kuanzia Agosti, Septemba, Oktoba, Novemba, Disemba, mashariki ya huko ni kipindi cha joto na sio kipindi cha baridi. Walidhalika tende haiwezi kuiva, haiwezi kupatikana kipindi cha baridi. Kwa maana hiyo si sahihi yeye kuzaliwa kipindi cha baridi, kwa sababu Qur'ani inathibitisha wakati mama yake ameshikwa na uchungu akapumzika chini ya mtende, mtende ulikwisha ivisha tende zake na aliungua, aliangua na alitikisa na akapata tende. Hii manake tarehe ya joto sio tarehe ya Disemba. Disemba ni wakati, sio tarehe ya baridi, sio tarehe ya Disemba huko kwao katika wakati wao. Hivi sasa inaweza ikawa mambo yamebadilika. Hatuzungumzii muda huu, wedha hubadilika. Nenda Moshi, nenda Arusha, miji iliyotambulika kwa baridi. Hivi sasa Moshi na Arusha huongoza kwa joto kuliko Dar es Salaam, jiji la gharama. Mambo yanabadilika. Mimi nazungumzia zama zake alipozaliwa. Sisi Waislamu tuna ushahidi gani kwamba hakuzaliwa ndani ya Disemba? Ushahidi wetu, amezaliwa, hakuzaliwa ndani ya Disemba. Disemba ilikuwa ni wakati wa baridi, na yeye hakuzaliwa wakati wa baridi, amezaliwa wakati wa joto. Na ndio maana Qur'ani ikasema wakati wa mitende kuotesha na kuivisha tende zake. Mtu mmoja ambaye anajua kuliko mimi kitabu cha upande wa pili aliniambia hata ndani ya kitabu hiki, kitabu chao, kuna aya inayoungana moja kwa moja na aya hii ya Qur'ani 25 sura ya 19 suratu Maryam. Aya hiyo akaniambia ni Luka 2 mstari wa 4 mpaka mstari wa 8. Maneno haya yanasema hivi: wakati huo alipozaliwa Nabii Isa, kwa upande wao wanamuita ni Yesu, wanasema wakulima walikuwa wana tabia kutoka nje ya majumba yao na kupumzika katikati ya mazao yao. Swali, kipindi cha barafu, kipindi cha baridi kali kiasi cha kuangusha barafu, mkulima gani anaweza kalala nje? Na kiakili watu huacha majumba yao. Wakati gani huacha majumba yao na kulala nje ya nyumba? Ni kipindi cha joto. Hivi sasa Dar es Salaam kuna joto, nyumba nyingi uswahilini tunahama banda la mbele na kuhamia kulala wapi? Uani. Kutafuta nini? Kutafuta hali ya hewa iliyo nzuri na kuepuka joto iliyopo ndani ya jumba la mbele. Kwa hivyo aya hii inathibitisha alipozaliwa wakulima walikuwa wanapenda kushinda katikati ya mazao ya mahindi yao. Na hata siku moja mkulima hawezi akalala shambani kipindi cha baridi, vinginevyo ataganda kama barafu na atakufilia mbali. Waislamu, niwasomee baadhi za aya chache zilizozungumzia namna alivyozaliwa Nabii Isa alayhi salam. Aya hizi niliwasomea katika Ijumaa mbili zilizopita wakati tunazungumzia kisa cha mama yake Nabii Isa, Bibi Maryam alayha salam. Leo tutazirejea kwa sababu tunamzungumzia Nabii Isa.
Na hatuzirejei kwa sababu bado tunamzungumzia mama yake Bibi Maryam alayha salam. Miladu almasihi Isa ibn Maryama alayhi salam, mazazi na kuzaliwa kwa Isa mwana wa Maryam, amani ya Allah iwe juu yake na iwe juu ya mama yake mzazi. Kuanzia aya nambari 16 hadi 29, Qur'ani tukufu imezungumzia takriban ukurasa 2 kuhusiana na kuzaliwa kwake. Nitakusomeni aya chache, sitozimaliza zote, na inshallah msiwe na wasiwasi, kwa taufiki ya Allah, kwa rahma zake, huruma yake, baraka zake, taufiki yake, aniwafikishe mimi na wewe tuendelee kupumua, tufike mpaka Ijumaa ijayo, tufike zaidi ya miaka 70 80 tukiwa tuna afya njema na tukiwa bado tunaendelea kumtumikia. Tuseme amin. Kwa tumwombe Allah tupe pumzi tena, Ijumaa ijayo tutaendelea na hii mada, lakini hivi sasa nikusomea aya mbili tu zinazohusiana na kuzaliwa kwake. 16 sura 9 sura Maryam, Allah anasema wadhkur fil kitabi Maryam idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyya. Namtaje katika kitabu Bibi Maryam pindi alipojitenga na jamaa zake akaenda mahali upande wa mashariki. Amelelewa katika malezi bora. Baba yake alikuwa mcha Mungu katika wacha Mungu wa wana wa Israeli, mzee Imrani, na alikuwa mwalimu mzuri na mwana wa chuoni mzuri katika wana wa Israeli. Kwa hivyo amelelewa vizuri, hajui maovu, hajui machafu, hajui chochote kilichokuwa kibaya katika madhambi. Akaamua kujitenga, akahama pale mjini na kwenda kuishi katika mazingira ya vijijini. Na Allah alijalia na kumsukuma afanye hivyo kwa sababu alikwisha panga Jibril akutana naye maeneo ya mikondo ya maji, maeneo ya visimani. Kwa hiyo alipoondoka, Qur'an nasema fattakhadhat min dunihim hijaba farsalna ilayha ruhana fatamathala laha basharan sawiya. Akafanyaje? Akaweka pazia, akaweka ngao, akaamua kujikinga na watu wake. Qur'ani kasema alipojitenga, alipokuwa mpweke, akawa mbali na watu wake, akaweka pazia baina yake na baina ya watu wake, ndipo tukaamua kutumia chansi hiyo, tukamtumia roho yetu. Fa arsalna ilaiha ruhana, tukamtumia, tukampelekea roho wetu, naye ni malaika Jibril. Fatamathala laha basharan sawiya, hakumwendea katika umbile lake la kimalaika, kwa sababu kumwona Jibril live bila ya chenga, akiwa na maumbile makubwa mazito, mbawa 600 kuliani, mbawa 600 kushotoni. Mmoja wanawachuoni anasema akikunjua mbawa zake zote kama njiwa anavyopaa tu, akafanya hivi, atafunika ulimwengu mzima. Mbawa zake 600 za kuliani zitafika mwisho mwa dunia, mwishoni mwa dunia, na mbawa zake 600 kushotoni akiyakunjua zitafika mpaka magharibi mwa duniani na hatimaye kufunika dunia yote. Kwa hiyo akatumiwa Jibril katika umbile la mwanaume mzuri kabisa, hakuna mfano kama yeye, akajifananisha kwake sawa na mtu kabisa, ili asije kudhani kwamba huyu si mtu wa kawaida. Bibi Maryam alilelewa, anakutana na mwanaume kijana zaidi ya handsome boy, peke yao porini, mashambani.
Hakumtamani, hakummezea mate. Nimepata sharo mzuri, nimepata handsome, nimepata HB kama mnavyosema nyinyi vijana. Hakusema hivyo, akaogopa, akajifunika funika, akatetemeka. Mwanaume kwake ni ajabu, mwanaume kwake ni miko, mwanaume kwake ni ndoto, hajawahi, hawajui, ana hofu. Sio sawa na wanawake sasa hivi. Akasema qalat inni a'udhu birrahmani mink in kunta taqiya. Akasema hakika yangu mimi ninajikinga. Akaomba ulinzi kwa Mola wake aliyemuumba, amkinge, amhifadhi, amwepushe na huyu mwanaume aliyomfuata mpaka porini. Akasema ninajikinga, hakika yangu mimi ninajikinga kwa Rahmani, kwa Mola wangu aliyeniumba, aniepushe nawe ukiwa wewe kweli ni mcha Mungu. Jibril akamtoa wasiwasi, lakini bado hasemi mimi ni Jibril. Jibril hakutaka kuchelewesha, hakutaka kurembaremba, hakutaka kuanza siasa, hakutaka kuanza falsafa. Jibril akasema moja kwa moja agizo alilopewa, akasema qala innama ana rasulu rabbik liahaba laki ghulaman zakiya. Akamwambia usiwe na wasiwasi, tuliza munkar, uko pahala salama, uko na mtu mpenda amani, uko na msimamizi wa amani ulimwenguni, mbinguni hadi ardhini. Mimi hakika yangu mimi nimetumwa na Mola wangu mlezi kwako wewe. Umetumwa kwa ajili ya nini? Ili nikubashirie tunu ya mwana aliyetakasika. Qurani inamwita Nabii Isa ambaye ni Yesu ni kijana, ni mwana aliyetakasika, mtukufu, mtakatifu, anang'ara, ni msafi, ni mtu ambaye ni mwingine kabisa. Kwa hivyo nimekuja kukubashiria unapata mtoto. Vuta picha kwa mwanamke kama huyo bikra, kwa mwanamke kama huyo bikira, anaambiwa nimekuja kukupa habari njema kutoka kwa Mola mlezi kwamba atakupatia mtoto aliyetakasika. Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Alishangilia, alipiga vigeregere, dua yangu imesikika, Mungu naye kaniona, sasa ananipatia mtoto. Mashoga walikuwa wakinicheka, nilikuwa nikiitwa tasa, nilikuwa nikiitwa gumba. Wanawake wa sasa asilimia kubwa kabisa, isipokuwa wale ambao amewarahamu Allah, amewatunza Allah, wana hofu juu ya Allah, wengi wanahitaji watoto bila kujali wanapata kwa njia gani. Tunaona katika vyombo mbalimbali vya habari, msanii fulani, actress fulani, star fulani anategemewa kupata mtoto bila ya aibu, hana mume, anawathibitishia Watanzania wote kwamba yeye ni mtu wa ngono, mchafu, kachezewa, kabebeshwa ujauzito, na kwake ni raha tu, nategemea kupata mtoto. Bibi Maryam ilikuwa ni hivyo. Bibi Maryam alidoubt, Bibi Maryam alicomplain, Bibi Maryam alishangaa, hofu ikamtoka, akasema qalat anna yakunu li ghulam. Maajabu haya, nampataje huyo mtoto? Atoke wapi huyo mtoto? Kwa nini Bibi Maryam? Kwani huna kizazi, huwezi kuzaa wewe kama wanavyozaa wengine, kwa halali kwa haramu? Akaweka angalizo, akatoa sababu kuu, akasema walam yamsasni bashar qalat anna yakunu li ghulam walam yamsasni bashar walam aku baghiya. Vipi nimpate mtoto?
Ili hali sijapatapo kuguswa na mwanaume. Kuguswa kwa namna mbili, kwa halali au kwa haramu. Sijaolewa mimi. Kisha akafafanua, sikuolewa tu, hata kwa njia ya pili ya haramu mimi siko tayari. Mimi nimeleleka vizuri na mzee wangu na mzee wangu mzee Amrani. Akasema walam aku baghia, na sikuwa kahaba mimi. Unaniletea taarifa gani hizi ambazo haziingii kwenye kichwa changu? Jibril akawa na wakati mgumu, kwa sababu mtu hawezi pata mtoto hasa mwanamke isipokuwa kwa njia mbili, ama aolewe au auze mwili wake. Na Maryam anamwambia atoke wapi huyo mtoto? Sina mume, mimi si kahaba, mimi ni bikira, mimi ni bikra, mimi ni nyu kabisa, hajawahi kunigusa mtu. Jibril anatoa majibu. Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Ila aljum'ati alqadimati biidhni almaula jalla fi ula. Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Pindi ambapo Jibril alayhi salam alipomwendea Mama Maryam alayha salam, mama wa Nabii Isa alayhi salam ambaye ndiye Yesu. Alipomwendea Bibi Maryam akajitenga na watu wake, akaenda pahala pambali kabisa upande wa mashariki wa mji wake, akiwa mpweke na peke yake. Jibril alipomjia katika umbile la kibinadamu, hali ya kuwa ni binadamu aliyekamilika mzuri, hajapatapo kuonekana kama yeye. Maryam alayhi salam akastuka akasema, inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Akajikinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala na huyu kiumbe. Ndipo Jibril alayhi salam akaanza kumtoa wasiwasi, akamwambia inni innama ana basharun innama ana rasulu rabbiki liahaba laki ghulaman zakiya. Akaanza kumtuliza, akaanza kumwondoa hofu, akaanza kumwondoa mashaka, akamwambia mimi si mtu wa kawaida, hakika yangu mimi ni mjumbe kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nimetumwa kwako kwa kazi moja tu, kukupuliza ujauzito wa mtoto atakayekuja kuwa mtume katika mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Pale aliposema innama ana rasulu rabbiki liahaba laki ghulaman zakiya, innama adatun min adawati alhasri, si vinginevyo kabisa kabisa. Mimi si mtu wa kawaida, mimi ni malaika, ni mjumbe wa Allah, nimetumwa kwako ili nipate kukupa habari njema, bishara njema ya mtoto ambaye ni mtukufu, mtakatifu, zakiyan, mtoto aliyetakasika, asiyekuwa na kasoro wala aibu. Bibi Maryam hakufurahia ujauzito ule kwa sababu ni mwanamke mtukufu mtakatifu, si kama baadhi ya wanawake wa sasa, anatafuta ujauzito kwa hali na mali, hata ukiwa ni wa haramu. Yeye anatangaza kwamba anategemea kupata mtoto, jambo ambalo ni aibu kubwa kwa mwanamke kubeba ujauzito hali ya kuwa hajaolewa. Ndugu zangu, kilichotokea Bibi Maryam alayha salam, kukawa hapo vuta ni kuvute, yeye na Jibril alayhi salam. Akasema Maryam alayha salam, qalat anna yakunu li ghulam walam yamsasni bashar walam aku baghiya. Akastaajabu, akastuka, akataharuki, akasema anna yakunu li ghulam, nitampataje huyo kijana mimi?
Kwa sababu gani? Walam yamsasni bashar, ili hali mimi sijapatapo kuguswa na mwanaume wa aina yoyote. Basharun imekuja kwa tanwini ya nakira, wanakiratu tufidu lumuma, na nakira inafaidisha kueneza jambo hilo kwa watu wote. Yani hakuna kiumbe yoyote yule, awe binadamu awe jini awe vinginevyo, aliyenigusa mimi. Walam aku baghiya, na sikuwa kahaba mimi. Hapo ndipo wanawachuoni maimamu watatu Malik, Abu Hanifa na Ahmad ibn Malik, Ahmad ibn Hanbal. Al-Imamu Abu Hanifa, Al-Imamu Malik, Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal walipopata kuvutana na Imamu Shafi'i rahimahullah juu ya mwanamke anatengua udhu kwa kuguswa tu, mujarrad al-lamsi, kwa kitendo cha kuguswa tu, mkagusana hata bahati mbaya. Imamu Shafi'i msimamo wake, mwanamke ukigusana naye hata kwa bahati mbaya udhu haupo. Maimamu hawa watatu wanasema hapana, udhu upo isipokuwa pale ambapo utagusana naye kimatamanio. Mmekutana kwenye daladala, unataka kukamata zako chuma ya juu ili uweze kupata balance, na yeye vile vile ukagusa mkono wake. Maimamu watatu nasema udhu uko pale pale, hauna wasiwasi wa aina yoyote. Kasoro Imamu Shafi anasema udhu umetenguka. Maimamu watatu msimamo wao, neno la kugusa, lamsul mar'ati alajnabiyati, kumgusa mwanamke wa kando asiyekuwa katika maharim zako kuna tengua udhu. Wao walimchallenge Imamu Shafi'i wakamwambia, ndani ya Qur'ani nzima neno la kugusa limekuja likiwa lina maana si kugusa kwa kawaida, bali kugusa kwa kuingilia. Allamsu fil Qur'ani alkarim huwa kinayatun anil jima'i, kugusa katika Qur'ani tukufu ni kinaya ya kuingilia. Aya hii ni mmoja katika ushahidi ambao wameutumia wanawachuoni au maimamu watatu katika kupinga mwanamke hatengui wudhu ikiwa mtagusana kwa bahati mbaya au kwa kawaida. Ama kumshika mkono, wanasema huko moja kwa moja sheria imekataza, yani kumshika mwanamke mkono kwa maksudi, hili ni kesi nyingine, lakini anatengua udhu au hatengui udhu, wao wamesema mpaka mshikane kimatamanio. Walidhalika Maryam anasema walam yamsasni bashar, nitampataje kijana mimi, nitampataje mwana mimi, ili hali hajapatapo kunigusa mtu aina yoyote. Sasa akili kichwani mwako, alikusudia kuguswa hivi? La, kinaya ya kuingiliwa. Walam aku baghiya, na sikuwa mimi kahaba. Jibril, Maryam kila akionyesha waswasi, akiweka angalizo, akasema, akakataa, akaona haiwezekani mimi kubeba ujauzito, unachoniambia ni jambo ambalo liko nje ya kawaida. Lakini Jibril, Maryam kila anapohoji alikuwa akiendelea kumtuliza. Sikiliza majibu. Qala kadhalika qala rabbuki huwa alayya hayyin, akasema Jibril alayhi salam, ndiyo hivyo hivyo Mola wako mlezi amesema, haya ni mepesi mno kwangu. Yani anamwambia wewe unastaajabu na hilo, lakini Allah anasema yeye kukupa wewe ujauzito ili hali hujawahi kuolewa wala kuguswa na mwanaume wa aina yoyote, kwa Allah ni jambo jepesi sana. Kisha akaendelea akasema, Allah ana maana kukupa wewe ujauzito ili hali huna mume na wewe si kahaba. Akasema walinaj'alahu ayatan linnasi wa rahmatan minna, na ili tumfanye kuwa ishara kwa watu na rahma itokanayo kwetu, na rahma itokayo kwetu. Kisha Allah akasema wakana amran maqdiya, na hilo jambo likawa tayari limekwisha hukumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba hatutorudi nyuma, leo nakupuliza na utabeba ujauzito. Walidhalika, Ijumaa iliyopita nilikwambieni Isa alayhi salam, miongoni mwa wasifu wake ndani ya Qur'ani tukufu anaitwa Kalimatullah, neno la Allah. Neno hili limewachanganya wasiokuwa Waislamu, kitendo cha kuitwa Kalimatullah wakachukulia kwamba ni mwana wa Mungu. Bali sisi jana, Ijumaa ya jana au iliyopita, tuliwapa tafsiri mbalimbali ya wanawachuoni wakubwa kabisa, akiwemo na al-Imamu Abu Ja'far At-Tabari na al-Imamu Ismailu Abu Al-Fida, Ismailu Ibn Kathir na wengine wengi. Wao wanasema kwamba kuitwa kwake neno la Allah ni pale Allah alipomtuma Jibril akasema kun, ndio neno lenyewe, fakana na akawa, yani puliza, mwambie beba ujauzito kwa jina la Allah, naye Maryam akabeba. Kwa hiyo kuwa yeye neno la Allah ni kwa kile kitendo cha kuambiwa tu, amri moja, beba, akabeba. Kuwa mtoto ndani ya mfuko wa uzazi wa mama yako, akawa mtoto. Hiyo ndio neno la Allah na haina maana nyingine. Kwa ndugu zangu, baada pale kupulizwa Maryam alayha salam, jambo likaendelea. Qur'an ikaeleza ikasema, fahamalathu fantabadhat bihi makanan qasiya, basi akachukua mimba yake ile na akaondoka nayo pahala pambali kabisa. Kwa nini? Anaona aibu, anaficha ficha. Sio leo wanawake wa sasa, hasa hawa mnaowaita masuperstar, maactress, wanaoigiza igiza zifilamu, ambapo Watanzania wengi hata wakiwemo baadhi ya Waislamu wanawafuatilia sana na kuwafagilia. Star fulani ametangaza na mimba, ametangaza kwamba yeye ni kahaba na ni changudoa na ndio maana amebeba ujauzito. Hana aibu, mshipa wa aibu ushakatwa kwake. Angalia Mama Maryam, mwanamke mtukufu kuliko wanawake wote kama Qur'ani ilivyosema.
Utakavyosoma.
Akaenda pahala pambali kabisa, anaendelea kuwakimbia watu wake kwa sababu ile hali si ya kawaida, na yeye anajulikana ni mwana wa mzee Imran, mwana wa chuoni mkubwa kabisa katika wanawachuoni wa Bani Israili.
Kumwambia tumestahili kufanya kazi mteremsheni hela tukajue hizo quality. Walidhalika.
Qur'an nasema akaondoka nayo pahala pambali kabisa. Kisha mimba ilipokamilika, ndugu zangu, uchungu ulipomfikia, Qur'ani ikaendelea ikasema, faajaaha almakhadu ila jidh'in nakhla qalat ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasyan mansiya. Kisha uchungu ukampelekea kwenye shina la mtende. Kumbuka akiwa peke yake, hakuna dispensary, hakuna hospitali, hakuna muuguzi, hakuna mkunga, hakuna nesi, hakuna, peke yake. Lakini kumbuka wakati huo Jibril alayhi salam ndio the bodyguard ambaye ametumwa kumchunga Maryam pahala pa porini, pahala ambapo hakuna mtu wa aina yoyote. Masaa 24 alikuwa naye Jibril alayhi salam. Maryam akasema, qalat ya laitani mittu qabla hadha, akasema ya kuwa laiti ningelikufa kabla ya haya kunifikia. Ni yepi? Kabla ya kubeba huu ujauzito ambao ni wa ajabu sana, sijaguswa na mtu, mimi mwenyewe nakiri ni ajabu, lakini watu wangu hawatokubali hili jambo. Maana kuna jambo lingine wewe unaweza kuwa shahidi mzuri sana, ila huna ufasaha wa aina yoyote ile katika kumwelezea mtu ili aweze kuamini kile ulichokiona wewe na ulichokiamini. Kisha akasema wa kuntu nasiyan mansiya, na laiti nikawa niliyesahaulika kabisa. Waislamu, tazama, kila anapovunjika moyo, kila anapohuzunika, kila anapopata mawazo, kwa sababu ni mwanamke mtukufu, lazima ajadili hili jambo, lazima limtie aibu, lazima limtie hofu, lazima limuondoe raha na furaha. Jibril akanadi, ndio maana nimekwambia alikuwa naye muda wote. Fanadaha min tahtiha, fanadaha min tahtiha alla tahzani Qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya. Akamnadi chini yake Jibril alayhi salam, akamnadi anamwambia nini? Usihuzunike, hakika Mola wako mlezi amejalia chini yako kijito kidogo cha maji. Yani pale alipompelekea Allah kwenda kutulia chini ya shina la mtende, alafu kuna kijito kidogo cha maji kinapita. Kwa hiyo maji unayo ya kutosha, huko chini ya shina la mtende, na tende tayari zimekwisha iva. Walidhalika aya iliyofuata akamwambia tena, wahuzzi ilayki bijiz'in nakhla, na tikisa basi hilo shina la mtende. Kwa nini? Tusaqit alayki rutaban janiya, utakuangushia wewe tende iliyo nzuri nzuri na iliyo tamu tamu. Wakati tunamzungumzia Bibi Maryam alayhi salam katika khutba zilizopita za mwezi uliopita, aya hii tuliigusia kwamba ana sababu zote za kuwekewa chakula chini ya miguu yake na kupewa msaada wote pale alipo. Kwanza ni mwanamke mtukufu katika wanawake. Pili, Allah amempuliza ujauzito wa mwana mtukufu mtakatifu atakayekuja kuwa mtume katika mitume. Tatu, ujauzito huo ni sababu ni Allah, hakuna sababu kupitia kwa mwanadamu. Kama ni misaada, huyu alistahiki misaada yote, lakini pamoja na uchungu, ujauzito, udhaifu, ustresi, huzuni, hofu, haya, aibu alionayo juu ya ujauzito na huyo mtoto atakayemzaa, bado Jibril anamwambia tikisa mwenyewe, mimi sikutikisi. Waislamu kiakili itakiwa Jibril atikise tu, lakini wanawachuoni wa tafsiri wanakuambia aya hii ni moja katika aya zilizoeleza sera za Allah subhanahu wa ta'ala katika kutoa riziki. Hana sera kukuteremshia gunia ya fedha kutoka mbinguni. Amka saa 8 usiku maishani mwako, soma utakavyosoma, umwambie tu mimi sitaki kufanya kazi, niteremshiege hela tu kutoka juu. Sera hizo kwa Allah hazipo kabisa. Walidhalika Allah sera yake, jitume kidogo nami nitakupa. Maryam, unataka tende? Tikisa basi. Hivi kutikisa kwa Maryam kunaweza kukatikisa kweli mtende? La tastati an tuharrika an-nakhlata walau marra, hana uwezo wa kutikisa ule mtende hata kwa bahati mbaya. Lakini aliambiwa mujarrad, wewe gusa tu, onyesha tu mfano, nitakuteremshia mimi riziki. Kwa hivyo na wewe acha kulala, toka nyumbani baada ya swala alfajiri, kahangaike, utapata. Ukisema Mungu ataleta, hana system ya kuleta. Kama ana system ya kuleta bila kujituma, angemletea Bibi Maryam alayha salam, mwanamke ambaye alikuwa na sababu zote za kumpa tende. Kisha Jibril akamwambia, fakuli washrabi wa qarri aina fa imma tarayinna min albashari ahada faquli inni nadhartu lirrahmani sawma falan ukallima alyawma insiya. Basi kula na kunywa na litulie jicho lako, na pindi ukimwona mtu yoyote yule akakuhoji, akakuuliza, akakudadisi juu ya mtoto huyo ambaye utajifungua hivi punde, basi usipate kazi, usipate ugumu, usipate mashaka, usipate shida. Mwambie ya kuwa hakika yangu mimi nimeweka nidhiri kwa Allah ya kufunga, hivyo funga yangu ya leo mimi najizuia kuongea nanyi kwa muda wa masiku matatu. Falan ukallima alyawma insiya, kamwe sitomsemesha mtu yoyote yule katika nyinyi. Qur'ani inaeleza kwamba baada ya process zote kupita akapata tende. Tende na hiyo ni ishara tosha kwamba ni aina ya vitu vinavyorudisha damu. Kwa Yule aliyepoteza damu, ndo maana huduma ya kwanza akasogezewa tende, kwa sababu akijifungua pale akamwaga damu nyingi sana ya nifasi, tende zitamsaidia, maji itamsaidia. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Waislamu kashajifungua, sasa inabidi aende kwa watu wake ili kazi ya Allah ianze kufanya kazi. Hakuna tena haja ya kuficha, nenda kwa watu wako, toka tena maporini, usikae peke yako, utapata kule vitu mbalimbali kutoka kwa watu wako. Na Ijumaa iliyopita nilikwambieni kwa mujibu wa Uislamu na wanawachuoni wa Kiislamu, Nabii Isa alayhi salam, ambaye ndugu zetu wenzetu wanamuita Yesu, hakuzaliwa 25 Disemba. Ushahidi wa hilo nilikwambieni kipindi ambapo amezaliwa Nabii Isa alayhi salam, wakati huo katika ukanda huo maeneo ya Baitu Laham, Baitu Laham, nyumba ya nyama, wenyewe wanaita Bethlehem au Lehem, lakini ni Laham ile, ni Kiarabu ile, ni mita chache kabisa kutoka Masjidul Aqsa. Amezaliwa pale pale maeneo ya Masjidul Aqsa. Alipozaliwa ilikuwa ni majira ya wakati wa joto na haukuwa wakati wa baridi. Disemba wakati huo huko Falastini na maeneo yote ya mashariki ya huko, Disemba haikuwa ni mwezi wa baridi, bali ulikuwa ni mwezi wa joto. Walidhalika tende siku zote haipatikani, haiivi, haiangushwi isipokuwa kipindi cha joto. Na ushahidi mwingine, Ijumaa iliyopita nilikwambieni kuna mtu katika wataalamu wa Bible aliniambia Luka 2 mstari wa 4 mpaka wa 8 kuna kipengele kinaonyesha pale kwamba hata wakulima wakati huo anazaliwa Yesu ambaye Nabii Isa alayhi salam walikuwa wanalala mashambani karibia na mashamba yao ya mahindi. Mkulima hawezi kutoka ndani ya nyumba yake akalala kwenye mashamba kipindi cha baridi kali. Kumbuka ya kuwa joto kule kwa wenzetu joto kweli kweli, na baridi kule kwa wenzetu ni baridi kweli kweli, ni baridi inayoangusha mpaka barafu. Haiwezekani mkulima akalala mashambani kipindi cha baridi ya barafu. Hii ni ishara nyingine, Luka inaunga mkono aya hii kwamba amezaliwa wakati wa msimu wa tende. Kwa maana hiyo 25 Disemba haipo kwenye Bible wala kwenye Qur'ani tukufu, itakuwa ni jambo ambalo limezuka na kuzushwa na hao ndugu zetu. Walidhalika, kwa mujibu wa mwanachuoni wa Kiislamu katika Qasasul Anbiya ya mwanachuoni Abdul Wahhab Ibn Najjar, yeye anasema kabisa kabisa Disemba ni Mungu jua ambaye alikuwa akiabudiwa kinyume cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na hawa watu. Waislamu, Qur'ani inasema fa'atat bihi qaumaha tahmilu qalu ya Maryam laqad ji'ti shay'an fariya. Basi Maryam akaenda na mwanawe kwa jamaa zake huku akiwa amembeba, wakasema ewe Maryamu, hakika umekuja na kitu cha ajabu sana, kituko hasa hichi cha leo tunavyokujua. Ulikuwa mtoto mtukufu mwenye heshima na adabu, ulikuwa ni bikira, ulikuwa ni mtulivu, haukuwa machachari, haukuwa mcharuko, haukuwa kahaba, wazee wako walikuwa watukufu. Ya ukhta Haruna, ewe dada yake na Harun, ma kana abuki mraa sawin, hakuwa baba yako mtu muovu. Wama kanat ummuki baghiya, na hakuwa mama yako kahaba. Baba yake mzee Imran, mama yake bibi Hanna. Wazee wako walikuwa na historia nzuri na wewe walikulea vizuri. Ilikuwaje hii leo unakuja wewe na kitu cha ajabu, tayari una mtoto? Na ndio maana siku nyingi hatukuoni, umejitenga, unaficha ficha aibu yako. Amekwisha ambiwa asiongee na mtu, vipi atajibu? Faasharat ilayhi, akamwashiria huyo mwanaye aliyembeba katika mgongo wake, juu ya mgongo wake. Wakasema qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, wakasema ya kuwa vipi sisi tumsemeshe huyo mtoto mchanga kabisa ambaye bado yumo katika kitanda cha ulezi.
Maanake hapo tena hawezi kuongea, yeye alishaashiria muulizeni, wamegoma kumuuliza. Ina maana akisema ameenda kinyume na amri ya Allah kwamba we funga usiseme na wao. Mtoto ndipo atakapotamshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Nabii Isa alayhi salam ametamka akiwa mtoto mchanga sana, akaanza kutoa sera zake pale pale. Sikiliza anajibu nini mtoto. Qala inni abdullah atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aynama kuntu wa awsani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayya. Akasema Isa, akasema akiwa bado ni mchanga, katika kumtetea mama yake mzazi na kuthibitisha muujiza wa Allah kwamba yeye amepatikana kwa uwezo wa Allah na si vinginevyo. Akasema mimi ni mja wa Allah. Na ndio maana kila siku tunasema kwa imani ya Kiislamu Isa si Mungu wala si mwana wa Mungu, ni mja katika waja wa Mungu na ameumbwa na Mungu kama nilivyoumbwa mimi na wewe. Akasema hakika yangu mimi ni mja wa Allah. Hilo la kwanza. Atani alkitaba, amenipa kitabu mimi. Qur'ani tukufu ni kitabu cha ajabu sana. Siyagh, jamu ya sigha, zinakuja wakati mwingine kwa fi'lu madhi ikiwa inakusudiwa fi'lu almustaqbal, kwa kitendo kilichopita, lakini makusudio hasa ni future, ni mbele huko almustaqbal. Walidhalika Allah mwishoni mwa sura An-Nahl anasema ata amrullahi fala tastajilun, tayari jambo la Allah kiyama limekwisha kuja, msiwe na haraka, msiwe na papara, msiwe na pupa. Kiyama mpaka leo haijaja. Vipi Allah anasema imekwisha kuja? Ni madhi iliyokusudiwa kwa mustakbal. Anasema amenipa kitabu, yani tayari kitendo cha kuzaliwa mimi ni mtume, na hivyo nakaribia kupokea kitabu wakati wowote nitakapofikia umri. Kwa hiyo akatangaza kwamba yeye ni mja wa Allah, amepewa kitabu. Kwa mujibu wa Qur'ani tukufu, kitabu alichopewa ni kitabu cha Injili. Na Jumaa ijayo tutazungumzia kitabu cha Injili alichopewa na nini maana ya Injili hasa kwa lugha ya Kiarabu. Ijumaa zilizopita tulijua maana ya Bi Maryam, Maryam maana yake nini? Ijumaa tena iliyopita tukaja kujua Isa maana yake nini, neno la Masihi maana yake nini. Ijumaa ijayo tutakuja kujua neno la Injili maana yake nini. Kisha akasema waja'alani nabiyya, na amenijalia mimi kuwa nabii. Jambo la tatu, ni mja wa Allah, amenipa kitabu na amenijalia kuwa nabii. Waja'alani mubarakan ainama kunt, na amenijalia kuwa mwenye kubarikiwa popote pale nilipo. Wa awsani bisalati wazakati, na amenihusia kushikamana na sala na zaka, madumtu hayya, madama tu nitakuwa hai. Kisha akasema wabarran biwalidati walam yaj'alni jabbaran shaqiya, na amenijalia nimtendee wema mama yangu mzazi, na wala hakunifanya niwe jeuri na muovu. Wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya, na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa, siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai. Kisha Allah kamalizia akasema dhalika Isa ibn Maryam qawla alhaqqi alladhi fihi yamtarun, huyo ndiye Isa mwana wa Maryamu, kauli ya haki wanayoifanyia shaka. Ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhanahu idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Na wala haiwi kwa Allah kuwa na mwana, kuwa na mtoto. Ametakasika Allah na hilo. Anapo lihukumu jambo basi huliambia kuwa, nalo likawa. Kwa hiyo Allah anaeleza huu ndio Isa, amejieleza mwenyewe vya kutosha kwamba yeye ni mja wa Allah, si vinginevyo, na amemjalia kitabu kinachoitwa Injili, na amemfanya kuwa mtume aliyetumwa kwa wana wa Israeli, Na kisha amemuhusia shikamane na sala tano na atoe zaka pindi atakapokuwa hai, na amtendee wema mama yake mzazi, asiwe jauri na asiwe muovu. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, man kana Isa ibn Maryam, huyu Isa hasa alikuwa ni mtu aina gani? Hal kana basharan, hal kana nabiyan mursala, am kana ibnan lillah, am kana Allah nafsah, waliyadhu billah. Hivi huyu Isa alikuwa ni nani hasa? Alikuwa ni nabii na mtume, au alikuwa ni mwana wa Mungu, au alikuwa ni Mungu mwenyewe? Kujibu hili na hilo na mengineo, aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Allahumma anta rabbil alamin. Bismillah. Man kana Isa ibn Maryam, alikuwa ni nani hasa huyu Isa mwana wa Maryam? Nabiyan mursalan am ibnan lillahi am illaha nafsahu, alikuwa ni nabii aliyepewa utume, au alikuwa ni mwana wa Mungu, au alikuwa ni Mungu mwenyewe, kama ambavyo wenzetu walivyotofautiana. Wako wanaoamini ni mwana wa Mungu na wako waliokwenda mbali zaidi wanaamini kwamba yeye ndiye Mungu mwenyewe. Kwa mujibu wa aqida ya Kiislamu, itikadi ya Kiislamu, imani ya Kiislamu, ambapo ndiyo imani sahihi kuliko imani zote ulimwenguni na duniani kote, lam yakun Isa ibn Maryama ibnan lillah wala Allah nafsahu, hakuwa Isa mwana wa Maryamu mwana wa Mungu na wala hakuwa Mungu mwenyewe. Bal hadhihi kalima kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba, na limekuwa neno hili kubwa linalotoka vinywani mwao, hakika hawasemi ila ni uongo mtupu. Allah katika aya hii ya mwisho niliyowasomea katika suratu Maryam anasema, ma kana lillahi an yattakhidha min walad, hakupaswa, haiwi kwa Allah kujifanyia au kuwa na mwana au mtoto. Subhanah, ametakasika na hilo. Idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun, pindi atakapolihukumu jambo basi huliambia kuwa na likawa. Kwa maana hiyo kwamba Isa si mtoto wake, bali ni neno lililotoka kwake akalipeleka kwa Jibril, Jibril naye akaamrishwa alipeleke kwa Maryamu, na neno lenyewe ni neno moja tu, kun, kuwa, fakana, akawa. Ukienda katika suratu Maryam aya nambari kuanzia 88 mpaka 95, taniwe radhi aya hizi sitozisoma kwa murattal, kwa tartil, kwa sababu huenda ikanichukulia muda na ninaona na dakika 5 za kumaliza khutba yangu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waqalu ittakhadha arrahmanu walada, na wamesema ati Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma ana mwana. Laqad ji'tum shay'an idda, hakika mmekuja na jambo baya na zito mno. Takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda mata dhalika ya rab an da'u lirrahmani walada. Zinakaribia mbingu kutatuka kwa hilo neno tu la kusema mwingi wa rehema ana mwana, na ardhi hukaribia kupasuka na milima hukaribia kuanguka vipande vipande. Wakati gani ya Rabbi? Pale ambapo wanadai kuwa mwingi wa rehema ana mwana. Wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada, wala hapaswi mwingi wa rehema na hahitaji hasa kuwa na mwana. In kullu man fi samawati wal ardi illa ati rrahmani abada, hapana yoyote aliyopo mbinguni na ardhini ila Atafika siku ya Kiyama kwa mwingi wa rehema akiwa ni mja tu na si vinginevyo. Islam. Kwa hivyo Isa ibn Maryam si mwana wa Mungu wala si Mungu, bali ni kiumbe katika viumbe wa Mungu na ni mtume katika mitume wa Mungu aliyetumwa kwa wana wa Israeli. Hotuba yangu nihitimishe kwa kukupeni ushahidi mdogo sana. Ushahidi ni mwingi mno ndani ya Qur'ani uliopinga na kukataa ya kuwa Mungu ana mwana au Mungu Isa ndio Mungu mwenyewe. Na hii mada inshallah iko siku tutakuja kuitoa peke yake ikijitegemea. Anwani itakuwa Mungu ni mmoja, hajazaa na hajazaliwa. Lakini hitimishe hotuba yangu, sura iliyo maarufu kwa Waislamu wote, qul huwa Allahu ahad. Na hakusema qul huwa Allahu wahid. Katika lugha ya Kiarabu, wa hunaka farqun baina alwahidi wal ahad, kuna tofauti baina ya wahid na ahad. Waislamu wengi tafsiri aya hii tunaikosea. Tunasema qul huwa Allahu ahad, sema yeye Allah ni mmoja. Ndio, ni kweli ni mmoja, lakini ahad haina maana ya mmoja. Ingelikuwa ina maana ya mmoja ingekuja qul huwa Allahu wahid, lakini qul huwa Allahu ahad maana yake sema yeye Allah ni wa pekee. Wafasiri wanasema tukisema ni mmoja, japo ni kweli katika maeneo mengine Qur'ani inaunga mkono upweke wake kwamba yeye ni mmoja tu, hakuna mwingine zaidi ya yeye, hakuna Mungu zaidi ya yeye. Lakini katika aya hii anaposema qul huwa Allahu ahad, sema yeye wa pekee, manake hakuna mwingine. Angelisema qul huwa Allahu wahid, sema hakika Allah ni mmoja, manake hakuna mmoja kisichokuwa na pili na tatu na nne na tano na mwisho. Lakini pekee, hakuna pekee aliyekuwa na mwingine. Hii ni aya katika aya zinazothibitisha kwamba Allah ni mmoja. Katika Suratul Maida sura ya 5 aya nambari 17, Allah Subhanahu wa Ta'ala anathibitisha ya kuwa watakaodai ya kuwa Masihi mwana wa Maryam ni Mungu wamekufuru. Allah anasema laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Bila ya shaka wamekwisha kufuru wale waliosema hakika Allah Mungu ni Masihi mwana wa Maryam, ndio Mungu mwenyewe. Ukienda tena katika sura hiyo hiyo Al-Maida sura ya 5 aya nambari 73, Allah anasema laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, hakika wamekwisha kufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni watatu wa utatu, ni watatu wa utatu. Sometime ndugu zetu utawakuta kwamba wana waungu watatu. Kuna Mungu wanamuita Baba, ndio mkubwa kuliko wote. Alafu kuna Mungu Mwana, huyo alizaliwa sasa. Alafu kuna Mungu mwingine Roho Mtakatifu. Sasa Allah anasema wamekwisha kufuru wanaodai kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja katika hao watatu. Wama min ilahin illa ilahun wahid, hali ya kuwa hakuna Mungu isipokuwa yeye peke yake mmoja tu. Wa in lam yantahu amma yaqulun la yamassanna alladhina kafaru minhum adhabun alim, na ikiwa hawatoacha haya wanayoyasema, kwa yakini itawapata na itawagusa adhabu kali na chungu wale wanaokufuru na kudai kwamba Mwenyezi Mungu sio peke yake, yeye ni mmoja katika hao watatu. Wa akhtim, nakhitimisha khutba yangu. Ma alladhi ja'ala mimman yad'una bi anna Isa alayhi salam taratan huwa Allah wa taratan ukhra huwa ibn Allah. Kipi hasa kilichowapelekea hao wanaodai ya kuwa Isa mwana wa Maryamu wakati mwingine yeye ndio Mungu na wakati mwingine yeye ni mwana wa Mungu? Mkanganyiko uliopo huo baina yao tu unasababishwa na nini? Unasababishwa na jambo moja tu ndugu zangu. Unasababishwa na kuumbwa kwake pasina baba. Hilo limekuwa kubwa kwa ndugu zetu, limekuwa la ajabu kwa ndugu zetu, Na ninasema ndugu zetu kwa sababu na ushahidi wa kusema ndugu. Kwa hivyo ni ndugu zetu maana yake kitaifa, ndugu zetu maana yake kinchi, ndugu zetu maana yake kiutu, kibinadamu, ndugu zetu maana yake kilugha, kirangi, ni ndugu zetu. Sehemu moja tu tunatofautiana, hatuna udugu wa kiimani, lakini tuna udugu mwingine. Kwa hivyo Waislamu wengine ukisema ndugu zetu wanakuja juu, hapana, ni ndugu zetu, ila ufafanuzi tu kivipi, sio kiimani. Watanzania wenzetu, ndugu zetu, wanadamu wenzetu, baba yetu ni mmoja Adam, mama yetu ni mmoja ni Hawa. Kinachowapelekea ni huo mshangao kwamba baba yake nani sasa. Sasa mimi nataka niwaambie, ikiwa hili la Isa kuzaliwa bila ya baba kumewashangaza mno na hadi kumpa vyeo mbalimbali, mara ni Mungu, mara ni mwana wa Mungu. Sasa Adam na yeye tunasemaje? Ni nani sasa Adam ambaye kuumbwa kwake ni kuna staajabisha zaidi? Kaumbwa bila ya baba na mama, kaota tu hivi hivi tu, kaumbwa hivi hivi kwa neno la Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ishu ikiwa ni kustajabishwa kuumbwa kwa mtu, basi Adamu anatakiwa tustajabishwe sana. Nahitimisha kwa aya ya Qur'ani, Allah anasema inna mathala Isa inda Allah, inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turab thumma qala lahu kun fayakun. Hakika mfano wa Isa mbele ya Allah ni kama mfano tu wa Adam, hana tofauti na Adam. Khalaqahu min turabin, amemuumba kutokana na udongo kama alivyomuumba Adam kutokana na udongo, kisha akamwambia kuwa na akawa. Full stop. Hakuna tofauti zaidi ya hilo. Waislamu katika zama za imamu watatu katika maimamu wakubwa wa Kiislamu, Al-Imam Abu Abdullah Ahmad ibn Hanbal, nickname yake anaitwa Imamu Ahli Sunnati wal Jamaa, imamu bingwa katika fani ya hadithi. Al-Imamu Shafi'i wakati mwingine anamtaka hata msaada kwenye hadithi, anamwambia antum a'lamu minna birrijali wasanadi, nyinyi mnajua zaidi fani ya hadithi kuliko mie. Japo Imamu Shafi'i ni mwalimu wa Imamu Ahmad ibn Hanbal katika fani ya fiqhi na usulul fiqhi, lakini wakati mwingine anamwambia japo ni mwalimu wako kwenye fiqhi, lakini kwenye hadithi wewe unajua zaidi kuliko mimi. Hivyo tukitumia hadithi dhaifu, maudhui, munkari, mubahamu, gharibu au vinginevyo, basi tuzindueni juu ya hadithi. Imamu mkubwa kabisa, wanafalsafa 15 waliwahi kufunga safari wakamfata, kukawa kuna debate kubwa sana baina Imamu Ahmad ibn Hanbal na hawa wanafalsafa wakubwa na wafasi wao na Waislamu wakajaa. Debate ikaanza, wakasema tunataka tutumie akili na falsafa kwa sababu sisi tumeumbwa na akili, hatuhitaji qala Allahu qala Rasulullahi. Wewe ndo imamu wa Waislamu wa zama hizi, unaitwa imamu dunia fi asrihi, imamu wa dunia hii katika zama zake. Hii ni Waislamu mnaabudia kitu msichokiona, mnamwamini Mungu msiyemuona, tena mmoja. Pamoja na utitiri wetu, wingi wetu, tuko zaidi ya matilioni, mabilioni, mazilioni. Vipi atatutekelezea matatizo yetu na maombi yetu mmoja tu? Tena hajulikana anapatikana wapi, hujui unamuitaje, hujui utamwendea wapi. Ai, akili mmetoa wapi? Tupe dalili moja ya kiakili juu ya uwepo wa Mungu. Oh, qul huwallahu ahad, hatuitaki. Maneno ya nani? Maneno ya Mungu. Ikiwa yeye tunamkataa, maneno yake tunayakubali. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kapokea Bukhari nambari kadha wa kadha. Baba stop. Hadithi hiyo ya nani? Ya Mtume. Katumwa nani? Na Mungu. Wewe Mungu mwenyewe tumwamini. Tunaomba dalili ya kiakili. Wewe ungerusha ngumi. Lakini Imamu Ahmad ibn Hanbal naye alikuwa